Basi bwana akampigia simu anti yake, anti yake akaja nyumbani. Walivyoshuka pale, anti akasema, he, ulinipigia simu kuniambia kuna kitu nataka kunionyesha, ni nini? Ikabidi amwambie, anti, huyu mchumba wangu anaitwa Spencer. Anti kwanza akatazama, akasema iso michezo hii, aniigizii huyu. Akawa anamwangalia tu mwana. Sasa Sugar alivyomwona shangazi yake ongei kitu, anajua shangazi yake ana akili sana, akamwambia tayari na pete ameshanivisha hii hapa, amenipropose na mimi nimesema yes, nimekubali. Kwa hiyo mchumba wangu rasmi. Shangazi kwanza akaona hata limonti zito akaiweka chini, hajaongea neno lolote mpaka hiyo dakika, anamtazama tu namna anavyojiongelesha Sugar. Sugar akasema tena, hatimaye sasa naenda kuolewa shangazi. Shangazi bado tu ana. Baadaye kipindi anapata chakula, akaanza sasa anti kumhoji maswali Spencer. Sasa wakawa wamemdanganya kwamba Spencer ana invest kwenye mabenki, yani yeye ni mwekezaji kwenye mabenki. Akamwambia, kwa hiyo wewe unawekeza kwenye mabenki? Shangazi akauliza, kwa hiyo umesoma shule gani? Pale pale akadakia Sugar akasema sijakaribu mambo. Ajui kiwango cha elimu cha mchizi, kumbe mchizi naye darasa lipo. Akaanza kutiririka pale. Sasa kawa anajibu kisomi, yani anajibu mambo mengi mpaka yeye mwenyewe Sugar kwanza akafurahia. Akaona mchizi kumbe akili anazo. Baada ya kumdanganya anti, kumpiga mapini, baadaye wapo zao ndani wanapeana pongezi. Mshikaji akawa anasema, sema anti yako anauliza maswali huyo. Akasema nilikwambia lakini kuhusiana na anti yangu. Basi bwana wakapeana hongera. Lakini baadaye Sugar kama vile mawazo yakawa yako mbali, mchizi kabidi anyanyuke kwenye kitanda akamsogelea. Akamwambia una shida gani? Mbona kama ghafla tu umekuwa na mawazo? Sugar akasema, wakati mwingine waga nawakumbuka wazazi wangu. Pale pale mchizi naye akasema hata mimi saa nyingine nawakumbuka wazazi wangu pia. Basi bwana akasema tunashukuru wote kuwakumbuka wazazi. Lakini sasa Sugar akambusu Spencer. Spencer yeye mwenyewe hajaamini. Alafu mchumba huyo akawa anaondoka kimapozi mapozi. Yaani kama vile ashaanza kumpenda, alafu yeye ndo alisema hakuna feelings za ukweli, ni maigizo. Mchizi akawa anashika shavu tu pale, aamini kile ambacho kimetokea. Siku inayofuata anti kama kawaida akawa anaendelea kuuliza maswali. Lakini sasa mchizi ujue darasa lipo. Kwa hiyo maswali alikuwa anayachapa kwa majibu ya kueleweka. Na hata Sugar wakati huu akawa hana wasiwasi kabisa. Mara wakati wanaulizana maswali, mara Sugar anashuka huyo. Kufika pale maigizo yanaendelea, kufika pale wanakisiana nini mbele ya shangazi. Shangazi anambia muwe na adabu, kuna mtu bado yupo mbele yenu hapa. Kwa hiyo maigizo yaliyonyooka. Baada ya muda kidogo simu ya Spencer ikaita, kwa hiyo ikabidi anyanyuke akaongee na simu. Wakabaki wawili. Sugar akamwambia shangazi yake, aongea, anajua una mengi ya kuongea. Shangazi yake akasema, kwa mara ya kwanza najivunia kuwa wewe mtoto wangu. Yaani umechagua mwanaume mwenye akili kweli kweli, ana akili sana huyo mchumba wako. Yaani kwa mara ya kwanza nimefurahia vitu ambavyo unafanya. Sugar akasema hata mimi kwa mara ya kwanza nakuona unanifurahia. Shangazi akamwambia sasa inabidi tuanze kupanga harusi, bonge la harusi. Sasa kuna siku walikuwa zao jikoni, Spencer akasema, yani mimi ningekuwa na kampuni kama yako kila siku ningekuwa nashinda tu kazini. Msichana akasema najua. Akamwambia sasa kwa nini usianze kufanya kazi? Sugar akasema, wazazi wangu walinidekeza sana, kwa hiyo sijui kabisa kufanya kazi, ni ngumu. Spencer akamwambia hapana, ni rahisi sana. Amka asubuhi, nenda kazini, utaanza kuzoea. Sugar ikabidi amwambie Spencer, hivyo Spencer huwezi kufanya kitu gani? Maana nilikuajiri kama mtu wangu wa minyoosho, ukaja kunisaidia vitu vangu, na wewe hapo umemdanganya shangazi yangu unafanya kazi benki na ukawa unavijua vitu vya benki, na sasa hivi unataka kuwa unanipeleka kazini na kunirejesha. Hivyo ni kitu gani ambacho hauwezi kufanya? Spencer akajibu akamwambia mimi naweza kufanya kila kitu, hata vitu vingine vya ziada ninao uwezo wa kukufanyia. Akaelewa pale kidogo Sugar, akachekacheka kimapozi pale kikikikike, kwa kama watu ambao walikuwa tayari washaanza kutamaniana hivi. Hakuna mapenzi kumbuka, no feelings. Kweli bwana, kesho asubuhi Sugar akaamka asubuhi akajiandaa, anaenda zake kazini. Ili anatoka na Spencer naye anatoka. Sugar akajua jana labda Spencer alikuwa anatania hataki kumpeleka kazini. Akamuuliza, wewe unaenda wapi? Akamwambia naenda kazini. He, upo serious? Akamwambia yes, twende. Basi bwana wakatoka, msichana na Sugar kimapozi kabisa yani. Unaweza ukasema wapenzi kwenye gari huko wanapiga story kama vile watu ambao hawajawahi kugombana, stories zinapanda kabisa. Wakitoka kazini wakirudi nyumbani wanacheza karata pamoja, yani wanafurahi vile. Huwezi kujua kabisa kama ni watu ambao walikuwa wanagombana. Lakini kumbuka Spencer yuko hapo kwa ajili ya mission yake ya kujua ukweli kuhusiana na wasichana ambao wananunua makaka. Hayupo kimapenzi kabisa. Lakini msichana akawa kama vile ashasahau nini kilichomleta Spencer hapo, akawa kama ashaanza kumpenda. Siku moja usiku Spencer alikuwa amekaa, ikabidi ampigie simu hapo hapo ndani. Si unajua wanaishi pamoja lakini vyumba tofauti.
Akamwambia vipi, naweza kuja chumbani kwako? Na yeye vile vile kama alikuwa anasubiri tu simu ya Spencer, akamjibu Sugar njoo. Spencer kufika tu kwa Sugar akaanza kumbusu pale. Sugar akamwambia nengeneka, lakini hamna kitu hapa, tunalala no kugusana. Bado tu mission zilikuwa zinaendelea. Basi wakalala, nothing happened. Hakukuwa na minyoosho hiyo siku. Sasa kesho yake Spencer akaenda kuchukua nguo zake kule nyumbani kwake. Mshikaji akamkuta anatoa nguo, akamwambia vipi unaenda kuishi? Akamwambia mimi ndo nishakwambia naenda kuoana na ule msichana. Mshikaji wake akampinga sana, lakini Spencer hajaelewa wala nini. Akachukua nguo zake akaondoka. Spencer baada ya kufika nyumbani kwa Sugar, anaingia tu anakutana na maua maua kibao, ikabidi aulize, vipi unategemea kuna mgeni kuja nini? Akamwambia hapana, nimekuwekea tu wewe na nimekuandalia dina. Spencer akashangaa, kwa mara ya kwanza nakuona umeandaa dina. Akamwambia twende ukale. Wakafika kwenye meza ya chakula pale, wakapop champagne kidogo, wakanywa kama kawaida. Pombe sio chai. Baada ya kunywa na kula, baadaye wakapanda zao ndani. Baada ya kwenda ndani, minyoosho ikatokea, watu wakanyooshana huko. Sasa bwana, kwenye minyoosho mshikaji akakamia, akanyoosha ile kisawasawa, akakamia kinoma. Baadaye msichana akawa kama amenogewa, akaanza kutoa siri, akawa anamwambia ukweli. Unajua mimi kukufuata uwe kama mtu wangu wa karibu, nilikuwa nataka nikunyooshe, nilikuwa nataka nikulipizie kisasi baada ya kuniambia kuwa mimi sivutii. Mshikaji akashangaa, kumbe ndo hivyo. Akamwambia ndiye. Ikabidi amuulize, vipi kwa sasa hivi mimi type yako? Akamuuliza hivyo Sugar. Ikabidi mshikaji ajibu, akamwambia mimi nilikwambia vile kwa sababu ya hasira, lakini wewe ni msichana mzuri, niko hapa kitandani na wewe, maana yake ni nini? Maana yake ni type yangu. Akamwambia alafu wewe ni mzuri, alafu vile vile ni mtamu. Kwa hiyo sahau kuhusu kile ambacho nilikisema mwanzo. Sasa Spencer akatumia nafasi hii kuanza kumhoji maswali kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakitaka. Kumbuka huyu ndo mtu ambaye alikuwa ananunua makaka. Kwa akaanza kufunguka bwana, akatoa siri nyingi sana, akaongea vitu vingi sana. Kifupi Spencer akawa amepata kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Baadaye baada ya Sugar kulala, ikabidi ashuke downstairs kule, akaandike sasa ile story kwenye laptop yake, akaandika kila kitu. Na hapa story yake ilikuwa na test ile yenyewe, kwa sababu amepata story kutoka kwa muhusika. Kesho yake mapema tu ikabidi Spencer atoke aende kwa rafiki yake akampe ile story. Baada ya kwenda kumpelekea rafiki yake, akaisoma mchizi akasema, oya, hii hapa tunachukua pesa, yani na uhakika 100%, hii ni story nzuri sana. Lakini mchizi akawa hana amani kabisa, mpaka Spencer akamuuliza, oya, wewe unawaza nini? Mbona kama hujafurahia hili jambo? Spencer akamwambia hamna kitu, wewe endelea tu na mambo yako. Ikabidi mshikaji anyanyuke akachukue vinywaji. Siku moja walikuwa zao ndani, Spencer na Sugar. Sugar akawa anamtomasa tomasa kama vile anataka minyoosho, lakini mchizi akili yake haikuwa pale kabisa. Aliligundua hilo Sugar, akamwambia una shida gani? Akamwambia niko sawa tu. Ikabidi pale pale Sugar aanze kufunguka, akasema namna ambavyo umenitreat, namna ambavyo umenifundisha vitu vingi, namna ambavyo unanihandle, nimetokea kukupenda sana. Huwezi amini. Hakuamini kile ambacho anakisikia Spencer, lakini ndo msichana akafunguka, mimi nakupenda wewe. Unajua zamani sikutaka mapenzi kwa sababu kuna watu waliniumiza sana na walikuwa wanataka mimi kwa sababu ya pesa zangu. Lakini we nimeona kabisa hujali pesa zangu wala huoneshi tamaa zozote. Mimi nimekupenda, nimekupenda sana, nataka tuwe wapenzi. Spencer ikabidi amkisi tu. Sasa kesho asubuhi yake bwana, Spencer akaamka. Baada ya kuamka akakuta hayupo Sugar, akawa ameshaondoka tayari, ila akakuta ujumbe pale, nimetoka, kuna kitu nimeenda kukuandalia mpenzi, kwa hiyo wewe enjoy tu. Sasa Spencer akatumia mwanya huo huo kumpigia rafiki yake Dadi, kwa sababu rafiki yake alikuwa ashachapisha kile kitabu kweli, kwa bado kukituma tu kwenye mashindano. Kwa akampigia sana kumwambia bwana, usitume hizo kopi kwenye mashindano, lakini mchizi akawa hashiki simu. Akampigia sana, kwa hiyo ikabidi atoke hivyo hivyo, hata nguo hajabadilisha, ili akamuwahi rafiki yake. Sasa huku upande wa pili kwa rafiki yake, kumbe bwana Sugar aliwahi asubuhi yote kuja kwa rafiki yake na mpenzi wake ili amuulize, bwana, birthday yake imekaribia, nataka kumpatia gari. Je, nitumie njia gani tushauriane? Iko ndicho ambacho kilimleta huko asubuhi asubuhi. Mchizi anaongea na udem lakini mawazo hayako hapa kabisa. Mara mlango unagongwa. Mlango kugongwa, anataka kwenda kufungua, nasikia sauti ya mchizi ambaye fungua mlango. Sugar akamwambia sikiliza, usimwambie kama niko hapo, usimwambie sijui nikajifiche kwa sababu ni surprise. Kwa hiyo tukimwambia itakuwa haina maana tena, usimwambie. Kwa hiyo ikabidi atoke pale Sugar akaenda zake kujificha. Sasa Spencer baada ya kuingia yuko wangu wangu, kumbuka alikuwa anampigia simu mchizi wake afu alikuwa shiki.
Kwa swali la kwanza akamuuliza, vipi, umesha sendi zile kopi? Akamwambia sitaki tena tukitume kile kitabu. Jana unajua Sugar amesema mimi ananipenda, kwa hiyo najisikia vibaya kama nikituma kile kitabu, maanake nitakuwa kama vile nimemtumia. Sasa mchizi akawa anamtuliza, wewe tulia tulia. Mchizi aelewe, anazidi tu kuongea, mapenzi naye yashamvuruga, amempenda msichana. Akawa anamwambia najua tunakosa hela nyingi, lakini mashindano yako mengi, tutashindana mashindano mengine. Mchizi akawa anamtuliza, wewe nyamaza nyamaza. Mchizi analopoka tu hata haangalii. Sasa hayo maneno yote Sugar alikuwa anayasikia, ikabidi atoke alipojificha. Baada ya kumuona Spencer akawa lote limemshuka pale, akamuuliza, unazungumzia pesa, unazungumzia kunitumia mimi na story yangu, unazungumzia kitu gani? Hebu niambie. Wakaanza kujingatangata pale, lakini mwisho wa siku ikabidi aseme tu ukweli. Akamwambia kile ambacho kilimpeleka kwake. Msichana alikasirika sana, akamwambia sikiliza, nikitoa mguu wangu hapa, mimi na wewe tumemalizana, hakuna chochote kinachoendelea. Spencer ikabidi tu amkimbizie Sugar, lakini Sugar hakumsikiza wala nini. Dadi huko analalamika tu, mimi nakuonyesha ishara kibao, hauna hata mawazo ya kuangalia ishara. Sugar baada ya kufika kwake akawa na mawazo kibao, unajua hajategemea kabisa kilichotokea. Kibaya zaidi alikuwa ashampenda Spencer, kwa akawa na mawazo mengi sana. Spencer naye akawa achoki kupiga simu, japo Sugar alikuwa ashiki. Spencer kuona simu apokelewi, naye akawa amechanganyikiwa, ikabidi akili tu kwa rafiki yake. Akamwambia unajua mimi tayari nimeshampenda yule msichana, kibaya zaidi sitaki kabisa kumpoteza. Basi Spencer akawa hajachoka kabisa kumtafuta msichana ili amwombe msamaha, kwa sababu akienda kwake akawa ampati, afunguliwi mlango ndani. Akaenda kumvizia ofisini, ili anatoka tu akakutana naye, akamwambia naomba unisamee. Msichana hataki kumsikiliza, sema mimi na wewe hakuna cha kuongea, achana na maisha yangu. Anapanda kwenye ndinga, Spencer anabaki anang'ang'a sharubu tu, haelewi. Sasa Sugar japo anamkataa Spencer, lakini anaumia sana, muda wote analia tu nyumbani. Shangazi yake anamuuliza nini shida, anajua amegombana na Spencer, lakini hataki kumwambia nini tatizo. Akawa anamwambia, mi katika vitu ambavyo ushawahi kuwa navyo mwanangu vizuri, yule mwanaume ni mtu mzuri sana, kwa mimi nampenda, naomba mmalize matatizo yenu. Haelewi pale, anaumia tu Sugar. Spencer hakuchoka, akawa anazidi kumfuata, lakini msichana mwisho wa siku akamblock kila eneo, akawa hata namna kumpata ana. Sasa huku nyumbani mchizi wake ajali wala nini, anamtekenya tekenya tu, lakini mchizi mawazo hayako hapa, bado anamwaza tu Sugar. Basi baada ya kukaa wanapiga piga story, akawa anamwambia unajua mimi nampenda yule msichana, alafu naona dalili za kwenda kumpoteza, sijui hata nini nifanye. Mshikaji wake akampa tu story, kila kitu kitakaa sawa. Mara simu ya rafiki yake Dadi ikaita, kupokea bwana kwenye mashindano, akaambiwa tazama kwenye email yako. Ikabidi atazame kwenye email, wameshinda bwana. Story ambayo wameiandika ikawa nzuri, mchizi akawa anafurahia zile pesa ambazo zimeingia. Lakini cha ajabu Spencer yuko chini afurahi chochote. Mchizi anambia nyanyuka tufurahie, tunahitaji tusherekee. Mchizi yeye hana hata amani, anamwaza Sugar. Huba lilikuwa lishamkamata, akawa anaona kama rafiki yake anampigia tu kelele. Akanyanyuka akaenda zake jikoni, mara mlango ukawa unagongwa, ikabidi Dadi aende kufungua mlango. Ana furaha kishenzi mchizi na milioni 20, kwa sababu 10 yake 10 ya Spencer. Ili anafungua mlango Dadi anakutana na Sugar. Kibaya zaidi anakutana na Sugar ambaye usoni ana bashasha la kutosha, yani sio mtu mwenye hasira kabisa. Dadi akawa anaogopa. Sasa wakati bado anaendelea kushangaa, mara huyo naye Spencer anatoka zake jikoni huku ameshika maji. Kufika tu pale anashangaa anakutana na uso wenye bashasha wa Sugar. Ye mwenyewe akashangaa. Sugar akaanza kumsalimia, "Hi Spencer." Spencer hata hajajibu, akamsogelea pale pale Sugar akamwambia happy birthday. Kumbuka ilikuwa ni birthday ya Spencer. Spencer akasema asante, nimekumisi. Kule nyuma mchizi wake anamshukuru tu Mungu. Spencer akawa anajimaliza tu pale. Maisha yangu yalikuwa tayari mabaya, yalikuwa maisha yangu ya mawazo sana. Nashukuru umerudi, nisamehe sana kwa kile ambacho kimetokea. Akasema kamwe sitojisamehe kwa kukuumiza wewe, lakini nakuahidi sitokuumiza tena na wala sitokuficha jambo lolote, nikitaka kufanya lazima nikwambie. Akawa anajimaliza tu mtoto wa kiume. Spencer akamwambia Sugar, nataka nikuoe kiukweli ukweli, sitaki tena ile kwa mikataba, nataka nikuoe. Sugar akaitikia sawa. Kule nyuma mchizi anachekacheka tu kama kisura wa Mbeya. Spencer akamwambia Sugar, na kuhusu kitabu nimeshinda pesa, lakini nataka pesa zote nilizoshinda milioni 20, nataka nikatoe msaada kwa watu wasiojiweza, watu wenye mazingira magumu. Akamwambia sikiliza Spencer, kama unataka kwenda kutoa sadaka pesa wewe mwenyewe katoe, Lakini sio kwa sababu yangu mimi. Mimi niko sawa tu, kwa sababu nilisoma iko kitabu. Kwa hiyo sijaona sehemu ambayo umenitaja mimi jina langu. Spencer akauliza, umesoma kitabu? Akamwambia ndiyo, nimesoma kitabu, rafiki yako alinitumia. Spencer akashangaa kwa sababu hakujua hili kama kitabu mchizi alimtumia. Mchizi akamgeukia rafiki yake akampiga na mto kwanza, huku akiwa anafurahi. Wakakumbatiana pale, mabusu tu yakawa anatawala eneo la tukio. Mchizi pembeni kule anachekacheka tu kama kawaida yake. Mimi naitwa Chapa. Huu ndio mwisho wa movie yetu nzuri kabisa. Mwisho wa movie hii ndio mwanzo wa movie nyingine.